Ni kwa namna gani harakati hizi kwao walikuwa wakizifanya, ukizingatia kwamba kipindi hicho kulikuwa na uongozi wa serikali ya mkoloni?
Watu wa Special Branch walikuwa hawapungui barabara hii ya Tandamti.
Ndo watu gani hao Special Branch?
Special Branch ilikuwa kama unaweza kusema usalama wa taifa wa Uingereza. Kutupia jicho ndani ya ofisi ya Abdu Sykes, yuko nani pale, nani anaingia, nani anatoka. Na alipomuona Nyerere hapungui pale, wakasema hapa vile vile panataka tupate habari kamili, pana nini hapa.
Okay.
Na siku ya siku Abdu Sykes alivamiwa hapa. Sasa kisa hiki mimi nimepata kwa watu wawili. Kwanza linakadithia Mzee Abdallah. Mzee Abdallah yeye alikuwa ni messenger, mhudumu wa ofisi ya Abdu Sykes pale.
Okay.
Halafu nimehadithiwa na yeye mwenyewe Sharifu Abdallah Tasi. Anasema tulivamiwa pale siku moja na town clerk, na akaingia ofisi ya Abdu Sykes akawa anavuta madro yale, na kwa hakika akakuta kuna kadi za TANU. Sasa hii nakupa kutoka kwa Mzee Abdallah. Mzee Abdallah nilifanya kazi bandarini mimi. Anaambia mimi Mohamed, siku hiyo ni mimi nilikuwepo. Kaingia mzungu pale, watu wote wakajua leo hapana salama hapa. Kaingia kwa vishindo hapo, wafanyabiashara wote wakajua leo hapa pana kitu hapa. Basi katoa zile kadi Abdu. Sasa hii nachukua kwa Sharifu Abdallah Tasi, ananihadithia tena mbele ya mtoto bwana Abdu Kleist, anamwambia bwana, siku hiyo baba yako alionyesha ujasiri kweli kweli, alimkabili yule Mwingereza.
Ndio.
Na Abdu Mungu alimjalia alikuwa na ulimi mzuri sana wa lugha ya Kiingereza. Anamuuliza yule Mwingereza, kwani hiki chama hakiruhusiwi mtu kuwa na kadi? Lakini mimi nitamuuliza bwana Abdu, babangu, baba, basi ndio kadi zenyewe ndani ya ofisi yako. Basi pale wametiana moto, wametiana moto. Mwingereza ameondoka, soko zima hili linavuma kwa huu ndio mwisho wa Abdu. Hii lazima Waingereza watamfukuza kati. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, Mzee Kleist babake Abdu alikuwa Mwafrika wa pili kukaa kwenye bodi ya Dar es Salaam Town Council.
Ndio.
Mwafrika wa kwanza alikuwa nani, mwalimu nani huyu mtu wa Tanga huyu, jina lake litakuja.
Sawa.
Wa pili alikuwa Mzee Kleist. Asema hii sasa ndio mwisho, Abdu hana kazi hapa. Sasa labda utaniuliza alinusurika Abdu?
Ehe. Na ni kweli alinusurika Abdu, waajiri wake ndio hao Waingereza. Alinusurika Abdu.
Abdu alinusurika.
Alinusurika vipi?
Hiki kilikuwa ni kishindo cha pili cha kukubwa na TANU. Kishindo cha kwanza ni siku ya Rashid Ali Meli akikaa mtaa wa Tandamti huko kwenye kona pale. Alipokwenda ofisini tena, yeye alipofanya kazi alikuwa bwana fedha wa nani Dar es Salaam Municipal Council, akachukua pesa za ofisi, akafungua safe ile, akachukua pesa akamletea Idi Faizi Mafungo, mweka hazina wa TANU, akamwambia pesa hizi kamilisheni bajeti ya mwalimu aondoke aende New York yuno, akawae mkutano haraka TANU, fanyeni hizi pesa zirudi. Kumbe hana habari, ndani ya TANU Waingereza wana watu wao wenyewe, Waingereza wanaita mamol, wana makachero wao, wamepeleka habari kuwa safari ilikwama, lakini Rashid Ali Meli Municipal Council pale, bwana fedha akachukua fedha za serikali amewapa TANU, safari ya Mwalimu Nyerere kamilike. Wakaja wale walinzi nani, wakaguzi pale kukagua, lakini ili kupoteza lengo hawakwenda moja kwa moja kwenye sefu, walikwenda kwenye nyaraka tu, lete hii, lete hii, lete hii. Haraka Rashid Ali Meli kaja kwa Abdu Sykes, bwana, mambo ndo haya, mambo ndiyo haya, na mimi na hakika Mwalimu Nyerere kisa hiki anakijua, mambo ndiyo haya, mimi nafungwa sasa. Wazee wenyewe wanasema tulikesha usiku kucha, sisi tunafanya tawasul, tunamlilia Allah, tunaomba dua.
Naomba dua.
Unajua hii mambo ya dua hii wakati wa TANU hii Ilikuwa jambo la kawaida, wala si la kusema. Leo ukisema vile watu wanahamaki, hawataki kusikia habari hizo.
Kwa nini enzi ya TANU ili jambo la dua ilikuwa ni kawaida?
Harakati zenyewe ndio wameshika Waislamu wenyewe. Sasa Abdu vipi? Huyu Abdu anafukuzwa kazi huyu. Basi kilipigwa kisomo hapa, mfano wa fedha ikapigwa kisomo na alichinjwa kondoo. Siku moja namhadithia, siku moja mtoto wa mzee Kisaka, wakati wa kijana mdogo alikuwa akifanya kazi hapa na Abdul Sykes. Huyu mzee Kisaka alikuwa na wanae wawili wachezaji mpira maarufu wa Simba. Mmoja nadhani kwa George yule. Akisoma soma akaniambia, bwana mimi baba kishanihadithia kisa hiki. Ananiambia na walifanya kisomo soko zima lile. Mwingereza aliondoka, alibaki hapo kwenye kazi yake. Mpaka uhuru unapatikana.
Ndio. Sawa sawa. Na njiwa walikuwa wanapatikana hapa. Pengine labda utupe kisa kidogo hiki, ilikuwaje bidhaa hii?
Zamani ilikuwa mambo ya uganga huyu. Hospitali zilikuwepo, lakini na vile vile sisi tulipokuwa wadogo tunakwenda kupigwa nani ejaculation inaitwa ile nini? Chanjo zile.
Chanjo, chanjo.
Lakini vile vile kwa lazima tuende mtaa Mkunguni, mama tupeleke akina wazee watupeleke Mkunguni kwa Mwalimu Ramadhani Sheikh Ramadhani Abasi.
Ndio.
Vile vile tukasomewe dua kuwa tuwe watoto wema na hasada ituondokee. Ndio hali zilokuwa.
Okay.
Sasa ingine mengia sema hebu leta na njiwa vile vile achinjwe njiwa damu imwagike. Kwa sababu njiwa bei yake ni ndogo, ukimwambia kuku utamtia mtu mzigo, ukimwambia mbuzi ndio ho kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo yalikuwa hapo. Kuna mabanda ya
Sawa sawa. Wafanyabiashara walishiriki kwa namna moja ama nyingine kuchangia harakati za TANU hapa.
kubwa sana hapa.
Mwalimu amekwenda Yuno. Baada ya kurudi pia wafanyabiashara wa soko hili walimpokea vipi?
Sasa kurudi Yuno sasa baada ya mkutano wa Mnazi Mmoja ule, ndio watu wakajua sasa hakika sasa Mwingereza anaondoka. Sasa nakuja hapa Kariakoo, watu wananiambia yuko pale Nyerere, yuko kwa Abdu pale. Watu wanakwenda pale, wataingia pale, watamsalimia, watapita. TANU inapata nguvu. Ndio nikasema mwanzo hapa pana historia kubwa sana ya Mwalimu Nyerere, historia yake mwenyewe. Na hakika mwalimu angenyanyua kalamu kuandika, angeeleza yeye hapa. Sasa basi wewe nikwambie kitu kingine.
Nipe.
Mchana alikuwa akifika hapa, Abdu anamwambia Sharif Abdallah Tasi, ongozana na mwalimu naende nyumbani mkale chakula. Yeye alikuwa atoke. Yeye mpaka jioni. Wanaondoka Sharif Abdallah Tasi na mwalimu mguu kwa mguu mpaka kwa Mama Dezi mkewe Bwana Abdu pale. Wanakula chakula, wanamaliza, wanapumzika, alafu wanarudi kazini hapa.
Mtaa wa Grey huo sasa.
Mtu Grey pale. Kuna historia kubwa ya Mwalimu Nyerere hapa. Basi hii historia jamani, hivi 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 sijulikane?
Okay.
Sasa ilipokuja michango, unapokuwa na wafanyabiashara hapa, unategemea wewe utashindwa kupata mchango hapa? Michango yote hii ikawa sehemu moja kubwa ya TANU. Chakula cha Mwalimu Nyerere hapa hapa.
Naam.
Alikuwa ananunua mchume kiacha hapa. Asubuhi na kuja Land Rover tano, dereva yake Said Kamtaa, watu kwa wanamuita lake Said Tano kwa jina lake. Anachukua chakula hapa anapeleka Magomeni, majumba sita, maduka sita kwa Mwalimu Nyerere pale nyumbani kwake.
Naam.
Kuna historia kubwa sana ya mwalimu hapa, kubwa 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 kubwa. Na haya ndio ninayajua mimi.
Okay.
Kuna mengine, historia ya TANU nyingi iko mikononi mwa watu.
Sawa sawa. Mwaka 1975 soko hili lilijengwa upya.
Naam.
Historia inasema hivyo, na ndio wakati wa uongozi wake mwenyewe baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, na anatajwa Mwafrika ambaye ndiye aliyechora ramani ya jengo hili, na Mwafrika huyo anatajwa kupata elimu yake kule katika moja ya nchi za Ulaya.
Israeli, alisoma Israeli.
Alisoma Israel.
Bedamule anaitwa.
Naam, Beda Mule alisoma kule Israel.
Mtu wa kusini.
Naam, ni mtu wa kusini kumbe. Alisoma Israel, Mwafrika huyu, Mtanzania, sina shaka ndio hiyo kusini anakotokea. Pengine labda kwa usanifu wa kipindi hicho na utaalamu aliouonesha na mwalimu kuonyesha azma ya kutaka kulitengeneza, kulikarabati jengo hili liwe la kisasa kwa mtazamo huu tunaouona, unazungumziaje hii?
Ilimpa sifa kubwa sana Bedamule. Jengo hili lilimpa sifa sana, na hasa lile shimo pale pale unapotokea nje pale pale Narung'ombe na Nyamwezi, shimoni pale.
Ndio wanaita shimoni.
Hile ndio lilikuwa jambo kubwa, maanake mambo yote yako chini huko huko juu, yani kama vile ile unaweza kusema store yenyewe ya bidhaa ikitoka kule inaingia na kwenda chini, watu wanunua kule.
Ndio. Ndio.
Wallahi hii historia lazima hii historia hapa lazima pawekwe bango pale palipokuwa ofisi ya Bucket Master pale iwekwe bango, sema hapa ndiyo Mwalimu alipojuana na watu wengi wa Dar es Salaam na akapata kuungwa mkono na watu wengi sana hapa, ya kuweza kuwasukuma watu kuingia tano na kuja na uwe Tanganyika. Na sehemu nyingine Anatoglo, ukumbi Anatoglo pale ndio aliponyanyua hatua yake ya kwanza, amechaguliwa kuwa rais wa TAA tarehe 17 Aprili mwaka 53. Yeye akiwa rais, Abdul Sykes akiwa katibu secretary.
Naam.
Watu hawa wawili hakuna njia unaweza kuwakwepa. Ukimtaja Nyerere ukamtoa Abdu, mambo mengi utakuwa uyapate. Hapa nakuja Kariakoo, Mwalimu nani alikuwa anamjua? Anamjua Abdu peke yake hapa. Abdu alikuwa anamjua Abdu. Eh? Nani alikuwa anajua kama Mwalimu anakaa nyumbani kwa Abdu Sykes pale? Nani alikuwa anamjua? Lakini watu walipokumbuka wakati huo mwaka 50, mtu Mkristo na kwenda kutafuta nyumba Kariakoo, akisema jina lake je, unamwambia nenda Mission Quarter. Leo huyu anakuja kukaa na Waswahili huku. Kwa leo unaweza wewe usione ule uzito wake. Lakini hii ndio ilikuwa misingi ambayo wazee wetu waliweka, ambayo ilikuja kutusaidia baadaye kuondoa ule ubaguzi.
Okay. Ubaguzi wa aina gani hasa?
Ubaguzi wa dini. Wewe unaambiwa Mission Quarter, unamsikia inaitwa Mission Quarter. Yaani kule wanakaa wa misheni, huku wanakaa Waislamu. Waingereza hawakutaka kuwabagua watawale, eh? Nyerere anakuja kukaa hapa na Waswahili pale Agrey. Yeye na Mama Maria. Anatembea mkono kulia wa Sharifu Abdalla Atasi. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna picha mwaka 55 Nyerere anakwenda Yuno. Katika watu waliomsindikiza, hiyo picha nitakupa uione. Mtu wa kwanza ni Bi Chiko binti Saidi Kisusa, mke wa Sharifu Abdalla Atasi. Jiulize, Mwalimu alijiona vipi na mke wa Sharifu Abdalla Atasi? Jiulize wewe. Mwaka 55 Februari Mwalimu anakwenda Yuno. Anayefuatia ni Bi Titi Mohamed. Anayefuatia Bi Mwamvita binti Mnyamani. Mwalimu Nyerere mwenyewe hapa anasimama Lucy Lameck na hapa Tatu binti Mzee. Hiyo picha katika picha za mwanzo kabisa za Mwalimu Nyerere 55 safari ya Yuno.
Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Mohamed Said, ni mchambuzi wa masuala ya historia. Mohamed Said tuko naye leo akitueleza hapa kuhusu historia ya soko hili la kimataifa la Kariakoo, lakini na mchango wa soko hili katika kupatikana kwa uhuru wa nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Tupate mapumziko mafupi, mara baada ya mapumziko hayo tutaendelea.